Hata tena hukumaliza kuintroduce.
Story ilikuwa imeshika, watu wanataka story bana. Oya, tupe story. Tuendelee bana, tuache hiyo introduction.
Ni kazi ile since mwalimu wa chemistry anafunza. Si lesson ni ngumu. Alafu anaanza ka story fulani kanabamba.
Alafu anadai kukatisha story bana, ati anaendelea kufunza lesson.
Story inabamba inabamba, mnabambika na story, alafu anarudi ati let's go back to Moz.
Ushaamua kutupea story, tumalizie story. Acha kwanza kurudi kwa lessons. Unapata unatamani uclick hivi lakini unajua atakuvaa.
Msa lesson. Afai hata kuwa anawapigia story.
Manze.
Introduce pod bana.
Yeah, it's another episode of UPUZy Corner Podcast. We here again kudeliver manze mad stories like always. Like kila siku. Mtulie msikie. Ama by the way, what are you selling by the way? Hebu ambie wasee.
Umesema we are here to deliver mad stories like always.
Always.
Unajua always ni nini?
Always. Siku hizi wanatumianga always. Sionangi hiyo jina always sana. Siku hizi nasikia zimekuja zingine soft soft.
Always ni type of.
We, nimetuparada aje in seconds.
Ni type of.
Ni type of what?
Sio kitu tunaongelelea hiyo pads.
Si ndio nakwambia, sisi umeleta hiyo story. Wacha ni type of past, si ndio?
Hey, sasa umesema tunapigia mad stories like always.
Usikii siku hizi? Like kila siku. Like siku, yani like kawaida yetu. Wacha nione like kawaida yetu, eh?
Nikaa akili yangu ndo iko.
Juu ya story ya always bana buda, unajua siku hizi kuna always zimekuja zinakaa tudeki hivi.
Inaitwa tampon buda.
Wanazinda sundani.
Inaitwa tampon.
Hey, umeanza kuzing'am. Kwani uko na bibi kejani nini?
Si unajua tu hizi vitu buda.
Ziko uko na dempi unasema. Ni nini?
Ina depend sana.
Kwani sio kwani utaki wajue uko na
Ina depend na mademu na link up nao. Utajua hizi vitu. Kama unapata danga na always, utaona tu always.
Na uko na link up na madem bro, they wananyesha bro, they wanasunda hizo vitu. Ni nini?
Si ile anakuja tu
Ama wewe ni wale mmesemanga there's no essence of having a sword with no blood.
anakuja tu kupiga story, mna bond.
Kakiwa kananyesha?
Kaka kananyesha mnaweza bond.
Ah, wapo bond gani? Sasa nasikia hizo ndio zile kidhaa unakuanga na moods ka fucking.
Wako tofauti. Sasa kuna kale kanaweza kupenda hiyo time mbaya. Kanataka tu kashikilie hivi. Ukikaachilia kanaboeka.
Juu hiyo story unaona ya ati ya ma mood swing and stuff. Inakuanga what time? Tunasikianga pia time wanakuanga on their period, sio ndio gidhaa pia wanakuanga moody as fuck manze, tena wanakuanga horny as fuck.
Sio time ya period. Wala kwa kana mood. So wewe ndio unafaa kuread hizo mood.
Umeipiga msupa akiwa ananyesha? Hey bro, manze, rada auchezi, yani upige mmepewa sijui how many day akanyeshi.
Ewe huyo dem alikuwa main chick, alikuwa main chick, alikuwa main chick.
Only 3 days but unadai kuilima tu hiyo day.
Alikuwa main chick, alikuwa main chick. Tukaenda out sherehe. Kurudi sisi zimenice zake sasa si mimi nimerudi, alishaniambia mimi inanyesha.
Akasahau ama alizima. Na uko on.
Atupigie shughuli. Mimi nikasema ndiye acha tudoze. Si alikuwa ashaniambia hata before tuende bukla. Sasa kurudi si mimi nikajua tu ni kudoze. Tukadoze doze, tukadoze doze, mimi usingizi inanipeleka yaniguza bana, niambia bana.
Yeye ndio saka akaidai.
Si upige saa moja bana.
Na wewe ni nani? Wewe ni wale hawakatai.
Usipopiga saa moja sidozi.
Unakatai kaa nani?
Si nikapiga saa moja, nikapiga saa moja.
Sasa wacha nikwambie, hivyo hivyo tu. Kwani hamuogopi mnaweza haribu bed sheets msee?
Kwani nani anafuanga?
Mimi najua niko na story.
Si nienda anafua. Sasa usikii nilipiga hii kitu, nilipiga hii kitu. Akaniambia hebu ngoja kwanza.
Ngoja kwa nini manze?
Aya, nisi nikatoa dekilo je hii. Akaniambia damu inatoka tu acha.
Ukawacha.
Sasa utadu?
Ah, mimi niweke on tena ni limit. Kama nishaanza acha ni made.
Si nilitoka tu hapo nikachukua wipes.
Kama nishaanza wacha ni made. Story za sasa juu kwa nini ulikuwa ni why?
But nilikuwa nishasele. Nilikuwa nishasele.
Ah.
Unajua kitu kama umezoea sana pia si lazima ati umwage.
Ah. Unajua mimi kuna stories zingine mimi kujanga sinashindanga kuelewa cheki.
For real. Si lazima.
Raha mwanaume akupiga pudesh ni gani kasi kumwaga msee?
Hiyo ni kama hujazoea pudesh sana.
Zizi, lakini raha kupiga pudesh ni gani kama siku?
Niyo kumwaga.
Si ndio kumwaga. So uko hapa kufurahisha huyo manzi msee.
Zi.
Ndio nilikosema, niliambianga wasee unajua mimi hata time zile zangu za
Si ati niko hapo kufurahi. Zi, unajua ukikosa kumwaga, dem atashangaa mbona hujamwaga. Like, yeye ni mtamu, wewe si mtamu. So unamtesa akili, unanipata. Unasema leo simwagi.
Kwani demu wako ni wale wa confirm? Ai, ilete, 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 ilete.
Zi, usi mama, usi mama.
Ilete.
Hizi zenye unapiganga kando kando hizi. Tudema ajiona sana, si ndio? Acha nimshow sasa, naweza mdinya na sisi.
Na umwage.
Na simwagi.
Lakini kuna vitu zingine, mimi imagine tu hiyo process manze, umemalizana tu na ngeus. Alafu anakuita usitoke, usitoke, kuja, kuja. Ana confirm ameishake shake hivi manze.
Kuna.
Kwani hujamwaga?
Ana confirm aje.
Sasa okay, si ana confirm aje?
Mi dem ako open hivyo na mwili yangu ni menje.
Si amechukua CD bado utoe yeye na anadai kuitoa. Ati kama na anaicheck, huko ako serious anaicheck.
Ati anauliza umemwaga kweli? Sasa nimemwaga. Hiyo ni ile unatoanga kama umetupa kondiko.
Na
Umetupa kwa dustbin huko hata kutafuta hiyo shauri yake. Haupotezi time.
lakini unajua mi hushangaa ati raha kufinya manzi ni gani kwa on our side kasi hiyo kumwaga.
Niyo kumwaga. But ushaifinya dem hadi uboeke.
Eh.
Ile uko juu yake alafu unasikia tu, huyu dem ananibo.
Nimeifinya dem manze nikakataa kumwaga na si ati sikuwa na enjoy.
Ikabidi tu
Eh. Kukuja
kutravelisha akili ujaribu kutafuta venye
unaweza kufikiria mali ilifanya ukamwaga haraka. Ndio unafikiria "Njeri njeri njeri njeri."
kitu kaa hiyo unaboeka hiyo sana.
Umeipata ngeusi unafinya na anakupea eye contact msee. A blink.
Ah, sijaipatana na monster kaa hizo.
Piga shughuli nini?
Ai, hizo ni mashetani.
Ah, zi a blink msee na anakupea eye contact, anataka kusikia, anataka ku experience every process na kiwatch.
Ni kama una kiss dem na anakuangalia hivi.
By the way, kitu nisumbuanga.
Afungi macho, afungi macho.
Unajua kwa nini eh? Kuna ile unafungua kidogo hivi ucheka, ah, amefunga, amefunga.
Mbona unaniangalia?
So imagine unafungua unapata mjamaa. Eh, anakupiga munju lakini amekodoa macho ba.
Dem haja, wewe ndio umefunga macho, dem hajafunga macho.
Sasa like tu gangster than you mazee. Eh eh. Ah, mimi naweza cha kumpiga munju.
Hiyo kufunga macho but si hukuja tu natural.
Hmm? Ah, ukiona afungi macho unaweza kukuleta forehead yako kwa hiyo macho yake.
Ama anakupima.
Ah ah.
Juu kama uko in the moment, kama uko in the moment unafaa kufunga macho.
By the way, kwa nini usifunge macho lakini? Ai. Lakini kwa nini mtu asifunge macho manze?
Unajua
Kwani huku unataka tufanye hii kitu?
hamwezi kuwa mko foreplay, na dem ako stronger than you.
Eh, bro, hujaipata wa madem strong.
Wewe kwani tunadu nini? Una marinate salmon ako, ya ifall bana, imetulia, iko.
Eh, mpaka na baksa amekuspend sasa manze.
Unajaribu hata kuinamisha hivi, imetulia. Nainama wapi?
Lakini unajua kuna wengine wako stronger than you, but unajua kama as madem nilikuja kurealize hao wasio kuna wengine ufake manze.
Anafaa ku the moment mko foreplay inafaa kuwe like hakue like wobbly wobbly, hakue like naweza kusukuma huku, naweza kusukuma, lakini nakusukuma huku unarudi huku, wewe unarudi huku kwa nini?
Ako weak, wewe ndio una take control.
Wewe unajua mbona nakusukuma hii side?
Lakini unajua all about hiyo kutake control na feelingi mademu wamekujanga kuweka design nyingine siku hizi wana fake ndio wakubambe, una get?
Mimi ukifake najuanga.
Eh, lakini sasa ya kukaa soft anafilia anaweza kuinua akushike manzi yako.
Ah, mi dem hawezi niinua.
Eh, hujaipata dem.
Nishajaribu. Ushakuwa ile mnapiga foreplay alafu shit. Alafu
Nimedulini. Sema hiyo story, sema hiyo story usiachishe.
acha niseme.
Alafu nini happen man?
Alafu maybe sikuna ile maybe yeye anaweza kuwa juu yako ama wewe ukuwe juu yake. Ile tu mmedozi. Mtu anafinya mwingine si ni mzito kuliko mwingine.
Eh, by the saa shughuli weight inaendanga wapi? Kuna vile usikiangi story ya weight.
Nani?
Sema si umesema ati mtu mwanako ako mbigi kwa juu yako.
Like msupako akidozi kwako utakuwa tu fiti, si ndio? Hata akikudozi kwa mgongo yako, si ndio?
Eh.
But wewe ukidozi
Lakini sio sana bana. Eh, juu yangu hivi. Juu. Usilale sana, nitachoka.
Kwani huyo ni nani?
Hujailaliwa na ngeusa hata kwa mkono hivi manzi hadi unaanza kufeel vitu zinakimbia kimbia hivi kwa mkono manzi una feel mkono imekuwa numb
Kwani hiyo ni normal. Lakini huku juu sasa umedozi kwa bed alafu msee amedozi hivi juu yako unachoka aje?
like the whole night.
Hiyo ni pipa gani kwanza? The whole night aje kwanza?
Ah, ngojea. Si sasa nimekwambia wewe imagine the whole night mtu amedoze juu.
Hey, zile moments tu mko like si time ya shughuli, mnadoza aje time ya shughuli?
Time ya shughuli. Time ya shughuli
Ile mmechill, maybe mshapiga shughuli mmerelax.
atudoze time.
Maybe mnatafuta shughuli ya upi.
We, nilalishe tu kichwa msee, usiniekee mwili nzima man. Wewe unataka kuniua. Those nasema. Nitavumilia lakini jua na dedi manze, jua na dedi.
Wewe usemi.
Ah, mimi naanza na kusukuma hapo kando msee. Kusema unajua italeta convo ingine different msee.
Mimi nasema
Unakaa tu romantic unakarusha hapo hivyo design fulani. Ha.
tena ni bora man.
Eh, siwezi sema. Lakini pia kuvumilia sivumilii session nzima. Eh, utaniua.
Imekuwa
Hujaipata ile design hata umeamua udate mnono. Yeye ameamua kwa romantic na kukukalia kalia vya anaona mapetito anafanya.
mimi sijai date dem mnono.
Wacha ni maiko na ni mnono, acha kulenga.
Nishaidinya, sijai date.
Oh. Kwa nini hiyo sio type yako?
Na sikufurahia. Hiyo ni hiyo mademu mnono wako na kazi.
Kazi gani?
Kwanza kitu ya kwanza huu zi.
Huu kwani uogopa kuongea ukipiga shughuli? Baby time.
Hawako flexible. Si mtu anaweza geuka kupande hivi ako.
Eh, bro. Kuna wanono na ni kama tu uone dem mnono na anaanza dance mpaka unashangaa dem ana dance.
Hiyo ni different.
Hujaiona dem?
Hiyo ni different.
Ni same thing, ni same thing.
Hiyo ni but wako lazy. Mnaweza kuwa mnapiga shughuli ya kuambia amechoka.
Upendi laziness kwa shughuli. Ah, si sasa unaanza kuoperate sasa wewe peke yako.
Operate peke yako aje na hii pipa.
Kama hujamada utadu nini?
Hii pipa ishachoka imedoza hapo.
Kama hujamada unadu nini?
Si hapo ndo nakwambia unaweza toa ndani na relax.
Mimi silali msee. Wacha ni made shughuli. Wewe umechoka saa.
Unajua that huwezi toa ndani kama hujamwaga, wewe bado foundation inaweza kucontrol.
Lala. Kukaa ndani ati kama hujamwaga zina.
Toa ndani.
Kama hujamwaga.
Unaweza mwatu acha nisimwage. We, ajai mwaka.
Uko na upuzi. Uko na upuzi wala.
Hii mwaka karibu nusu imekuwa celibate.
Hadi acha nimwage nusu jo.
Hakuna yenye namwaga, hakuna.
Simwagi sasa. Lakini unajua inaweza mwaga.
Enyewe hii pudesh nimeipiga hadi imetosheka, but mimi sasa nimesema
Ati sasa hii simwagi.
But yeye inataka ufue maybe umepiga pudesh ingine ama kuna mwingine unangoja hapa, kuna huyu akienda kuna mwingine unajua anakuja.
Hapana, hiyo haiwezi control ati simwage. Na upate huyo nimekuja iko on chini na itakuja. Ati sasa uta control acha ni. Hapana.
Zi
Wacha nikwambie ina day unaweza finya mademu wangapi?
mwanaume ama mimi.
Sio wewe mwanaume mgani?
Sijai jaribu.
Mingi umeifinya na ngapi?
Siwezi peana namba. But najua ni limit tu.
Umeifinya ngapi in a day? Sema tu ni past.
Mbili, mbili.
Kwani past yako ina determine your future?
Mbili tu ile maybe nimeenda niko na mpasu kejani.
Ukaenda ukafanya justice hapo nje.
Shughuli huko kwingine afu tena nikarudi tena kejani nika perform kawaida.
Ndio asijue.
Wewe unakosaje kuperform?
Sijui nilisikiaga hii story wapi, but nilikujanga kusikia ati mademu ilifikanga point ati wakitaka kujua kama umeperform hapo nje ama hujaperform, hawaangalii kwa bed performance juu unajua kuna mabubu perform mingi. All, yani wanaweza perform hiyo morning na perform tu na utajua. So ilifikanga point sasa wanaguza balls msee.
Akishaguza bot.
Si anazi akisikia manze kuna vile iko lose lose jo.
Ah, bana weather bwana, saa hizi kuna jua, hizi vitu ziko loose.
Alisikia hiyo story. So je, nilikuwa naulizia sasa kuna kwani kuna mtu ataweza jua shughuli imepigwa.
Hiyo ni hiyo haiwezi, hiyo haiwezi. Hiyo haiwezi. Nisikia kuna ule mwenye unaingia na kwambia kuja nunuse hizo samu.
Maballs. Asa nikingasha atajuaje?
Toa longi ni nuse. Hujangasha kwanza, umekuja kama umengasha kwa nini?
Nilikuwa na mamorio manze.
Alafu makosa yako umejipaka marashi ya huyo mtu.
Tulikuwa sherehe tukasweat.
Unanuka different.
Hiyo una play safe kwa bag yako ya kazi kuna kwanga na ki valon fulani ama ki Vaseline.
Unajua kuna venye zi. Kuna venye msupaka wajuanga scent yako.
So kichencheche hivi kidogo atajua umeguzwa.
Atakuuliza rada rada. Na hii ni kwanza unajua mademu wanajuanga mafuta ya mademu na marashi ya mademu.
So huwezi mpima ati ni yangu.
Huwezi mdanganya.
So unajua mimi story nimekuanga nikishangaa sana. Hizi relationship za maboy dem hata kama iko na scandals inakuanga tu sa ni kitu normal. We imagine bro, magay wana date. Unacheki? Hao watu wakisolvingi ngori zao, wao huingia physical ama. Atuweke tuende ngumi sasa.
Si obviously kama kuna magei sasa inamaanisha kuna mmoja kuna more feminine characters, kuna mwingine more.
Zi bro, acha nikwambie, huyu jamaa sana yeye ameunga, yeye ni waiter lakini yeye ni gay.
Obviously kuna feminine characters.
Kwani kwa mamovie bro hujaicheki bana mawaiter wawili wana date?
Anaweza kuwa anaongea ile, anaongea akifanya hivi, si unajua tu sasa
Zi, sio wote ukuanga hivyo.
bwana.
Kuna wengine ni tough tu hivi lakini sawa wao ndio wanapenda.
Ah, huwezi kuwa tough.
Sasa nikakuuliza una
Kama ni tough wewe ndo unapiga msee sasa. But wewe mnyonge ndo unapigwa.
lakini so hao wadhi ulimananga mangumi tu roho safi.
Ah, sidhani.
Una cheat bro.
Pa!
Una cheat.
Pa!
Pa pa pa.
Lakini sasa kucheat ni kuongelesha mwanaume mwingine. Sasa niongeleshe madem. For real. Au kucheat utajuaje sasa msee amecheat?
Kuna bu unaangalia angalianga sana.
Ama ukimwona anaongea na dem mwingine. Unajua huyu naye anajua.
Bas, huyu sasa ndio napika.
Niko ukiongea na ule jamaa.
Lakini mimi sasa story nilikuwa nataka kujua have hao watu solving ngori. We imagine we solve ngori. Wewe unadhani utakuwa na solve ngori na kubonga mingi?
Wako tu na venye usolve ngori zao.
Juu hapo hakuna pale utapeleka msee ati GBV msee. Hapo ni mandume walipigana msee. Watu mkileta kesi, wewe si ni mwanaume, wewe ni mwanaume.
Wana solve tu kawaida.
Nini? Au mlikuwa mna solve kesi yenu msee?
Unaona tu venye unaweza kuwa na kesi alafu involve maybe best ya dem yako ama best yako. Pia wako tu na hiyo circle yao hiyo.
Oh, kuna saa ati John hebu kaa kejani.
Unasema, bongelesha. Hebu ongelesha Brayo.
Kuna vile nimeona manzi hayuko okay.
Brayo mimi nampenda bana, sijui nini namfanya. Aliona sijui nikibonga na nani amekaa. Tunacheki sasa vitu kaa hiyo.
Lakini hawa wasee manzi inafaa wanapigana.
Mwaka imede.
Another thing about hiyo, nilikuja kurealize imagine hizi vitu za bisexual watu wameachia mademu. Umeisikia boy mwana ni bi?
Bisexual unamaanisha unaweza piga huku na huku.
Ukula zote msee. Wewe pali una feel unafiti unakula.
Kwa mademu hiyo ndo normal siku hizi. Unajua siku hizi
Azi mademu wameelewa tu wao wajibambe.
hata ukiona mademu wawili wanaishi pamoja bana, unaweza dhani ni mabeshte wawili wanaishi pamoja kumbe bana sasa kwa relationship.
Ni kumbe ni relationship fulani nasonga.
Hata wana date nje, but unajua tu wakirudi kejani wanafinyana mbaya.
Kuna mtu anaenda kufinywa.
Wanafinyana. But hii kitu imeletwa na nini? Si technology.
Sio technology, ni ignorance ya wazazi.
Si ignorance. Mzazi anatokea wapi hapo? Wewe ungejuaje?
Bro, mimi na feel hizi ni vitu zinaweza kuwa controlled from utotoni.
Wewe ungejuaje kuna scissors? Wewe ungejuaje kuna kusiza kama si ungekuwa na simu ama kama si kuwatch ngwati?
Bro, unadhani kusiza imekuja tu hapa after matenje zimekaa?
Ungejua? Eh, sidhani kama kitambo watu walikuwa na scissors.
Ati watu wa tena unadhani wako na siza? Msee.
Juu kitambo ndo
Tena ndio unajua kwa nini kuna hizi vitu za history, unaweza enda place fulani upate ati walichoranga ma vitu zingine za ma styles za sex manini. Unapata unaweza anza kupiga msupa wako siza msee.
huko ni Egypt. Si obviously huwa mna scissor.
Ati nimemwambia sasa tuingiane jo. Na siza aje msee, hebu nipe ni take through.
Huwa mna scissor na msupa wako ni ile sasa uko na deki.
Unajua kusiza ni noma msee. Mguu yani mnaingiana hivi msee.
Bwana kushika msupa wako bro, na explain. Kwani wewe unadinyanangaje wewe?
Wewe sema nini? Unajua kusiza inakuwa aje kwanza?
Kuna hii stingo fulani unaweza shikia mguu hapa. Alafu unajinza hivi ndiki.
Lakini unajua watu wengi hivyo hiyo kusiza. Hiyo sio kusiza bro.
Bwana.
Kusiza, acha nikwambie, hakuna udengu umempanoa unasema hivyo.
Hebu ni explain venye wewe huwa unasiza.
Mimi sisizi.
Ndio umekataza hii yangu is no.
Sisizi. Sisizi.
Umesema hii yangu hakuna, tuambie hiyo ya.
Hapa unaona una imagine. Hebu sema hiyo style. Unajua ndio sasa ni picture.
Si ndio?
Hakuna kusiza itakuwa hapo kwa hiyo kusiza ati tumeinua hivi mguu. Wewe utakuwa umeinua mguu kwa nini?
Si mdenge
Kwa nini unainua mguu?
si missionary inakwanga mdenge yako hivi, wewe unaingia hivi, si ndio? Sasa kuna hii yenye hii mguu iko hapa juu. Alafu wewe
Bro, hizi vitu tunafanyia watoto wa watu hapa nje.
ashe, wewe sasa unaniasi endelee hivi.
Endelea, endelea. Zi.
Wewe una judge.
Alafu unaanza kuingia, hebu sasa alalie mguu yako.
Wewe una judge. Wewe una judge.
Zi.
Si sasa kwa hivi, si mguu mmoja iko chini umeshikia hapa.
Picture wewe hiyo kitu.
Sasa unaingia hivi. Hii nini?
Kumbuka hizi ni mguu zako nasema.
Sisi ni zangu. Sasa nimepiga hapo. Bro, fuck it man.
Hata umeshinda kupicture. Sasa kichwa chako iko huko chini.
Ndio ni Z. Wewe pia ungekuwa mdem ningekuonyesha practically.
Wacha nikwambie one thing about kusiza. Wacha nikwambie one thing about sikia, one thing about kusiza.
Z, acha nikushow.
Usinishojo, umenishtua.
Sikushow wewe.
Unajua kwa nini unasema ati ungekuwa dem?
Nageuka na kushika hivi
Unajua umesemaje? Ungekuwa dem ningekushow, alafu ukaweka vitu chini, acha nikushow.
Z. Si mdem amedoze tu tuseme.
One thing about kusiza, vichwa zitakuwa opposite direction.
Kuna ile unaweza Z.
Lazima hii kichwa yako iko huko na kichwa ingine iko huko.
Kwa sasa unaongelea nini? Hiyo ni reverse cowgirl buda. Tunge nikuonyeshe kwa simu.
Sitaki kuona. Kusiza kichwa lazima ikuwe huko ingine na iko.
Z. Si ni makasi bro. Kwani makasi kichwa moja wameangalia huko.
Sasa niambie vile kichwa yako itarudi kwa hii kichwa ingine basi na umesiza.
Huyu dem amedoze chini. Si ni dem, si ndo? Hii mguu moja tumeinua, si ndo? Si mwili imedoze chini, hii ni upper body, si ndo? Mimi ndo huyu, si ndo? Si normally tukihave sex na kujanga hivi. But sasa inakuja hivi, mguu yangu inaingia huku, ingine inaingia huku. Hii yake sasa imepita hapa katikati, nimeshikilia hivi.
Na ingine iko manyu yako.
Iko chini. So hii nimeishikilia hapa. Sasa niko hapa katikati napiga shughuli.
And nilijua kitu naongelea na hiyo sasa sio kusiza.
Nikufanya nini?
Hiyo ni kusizua. Juu umeinuka na hapo hivyo juu sasa sio Caesar anymore.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Hiyo sasa sio Caesar.
Ndio sijaona malelo akidinyana but ni hiyo.
Lakini one of the things naweza tamani kudu nikiwa na ganji fiti sana ni kulipa wasee wa smash nikiona msee.
Ni fetish ya upuzi.
Ya upuzi aje bro.
So watch tu ngwati mara moja.
Sitaki kuwatch ngwati. Juu ngwati sasa kwa nini watch ngwati msee?
Si ni the same.
Sio the same bro. Hapa naweza waambia oya, nimelipa. Acha mchezo bana. Hii ni unadu. Sekunde mbili unadai kutoka hapo bana.
Uko tu na mambo zako.
Wewe mguzane bana, mguzane hapo hivyo muone vile mtamaliza hiyo pesa yangu bana.
Mi pesa yangu na siwezi weka kwa ngono. Pesa yangu na siwezi weka kwa ngono.
Mimi naweza weka bro. Unajua you only live once bro.
Sijakataa.
Okay, ulianza kuwatch ngwati wewe?
Mimi.
At what point manzi ulianza kuiba tenja ya paro na watch ngwati?
Mimi kwanza point ni realize ngwati. Point ni realize ngwati. Nilikuwa bado primary. So kuna cousin ama nephew. Cousin ni dem ama boy?
Wote bana.
Kuna cousin ni boy ama dem? Cousin.
Wote wanaitwa kama cousins.
Hey bro, wewe pia unanipeleka tu na uongo.
Walai ni hivyo. Kwani kuna jina ingine saa dem cousin na boy cousin?
Wote ni cousins tu.
Okay.
Eh.
Kuna kazi yangu fulani.
Kaliwa kabaya, kaliwa he was a bad boy.
Ah, sasa ni wale wamefika form 1 wako form 2 ni nini?
He was a bad boy.
Ile mnakataza ushike simu au naona wako na venye wanaweza tafuta simu apate simu.
Kamechanuka sasa. Eh.
Eh. Sasa siku moja si alikuwa na doze sitting room. Si tuna doze kwa hizi room zingine, alafu mshosha ana doze kwa bedroom yake. Na kuna venye mshosha anaweza amka kuja confirm, mlipiga milango nini nini.
Oh, kama vijana wako hapa manzi.
Eh. Sasa mshosha akatoka kwa room yake. Akaingia hivi sitting room. Akapata huyu boys anawatch ngwati.
Alimpata kwani alikuwa anaiwatch wapi? Kwa tenje?
Si sitting room. Si kwanza kuna tenje.
Eh. Ndani ya
Alafu makosa ya pili anawatch ngwati.
yaani hakuficha evidence, alingoja shosha akafika.
Si ni ile unangoja mzazi aende kudoze. Sasa ni ile nikaa uko na simu, unangoja mzazi ya doze, wewe unaingia bedroom unajifunika unatumia simu.
Unakeka sauti. Osa kunotice shosha kikam.
Sasa yeye amejifunika kwa blanketi amejua watu wamedoze. Acha mimi ni operate.
Eh.
Si akapatikana akiwatch ngwati. Sasa ndo nikasikia mshosho wake.
Umekuja kumtrace, oya oya, nasikia uko na uradi.
Si nini anapiga kelele bana, wewe watu wanalala, wewe unafanya nini? Unafanya nini?
Shosha alifika kujua huyu jamaa na watch stuff.
Si ndio, si anajua.
Ai ai ai.
Si ana shout kwanza, ana shout, anashtuka huyu mtoto anafanya nini?
Eh.
Sasa ni ile anachachisha.
Anatoa ripoti yote.
Tukaamka tunasikia rada ni gani? Tunasikia kipasho huko.
Eh, ndo kajua boys wangu kumbe kuangalia hizi shit.
Sasa hiyo ndo unakuaiga, pia unajaribu kutafuta hii ngwati ni nini?
Eh. Eh.
Kwanza kitambo kulikuwa ukisikia hiyo XXXX, unashtuka bana, unasema
Bro, unajua yangu ni different. Unajua umesema saa yako ilibidi utafuta ubo yako pe yote nje ndio muachie saa.
Zizi kutafuta ubwa nipeita again, niliendelea kuresearch. Ndo nika
Ah, ulichukua serious sasa. Unataka kujua hii mambo ni gani?
si ni ile hadi unaenda kusearch ngwati YouTube.
Eh.
Unapata kumbe hakunanga ngwati YouTube.
Eh.
Kama hujai search ngwati YouTube.
Iko sawa. Eh, ah, nimewahi. Si hizo ndio sio YouTube.
Sasa ndio bro,
Eh, YouTube, YouTube wala eh. Time sikuwa nimechanuka nadhani hata YouTube nitazipata walai, nitazipata.
Sasa ndio unashangaa haiko bana, unapata wahindi fulani bana wanafanya vitu zao za upuzi, unabweka.
Eh. Manze, hiki kiko wapi man?
Unashangaa kitu unajaribu unaambiwa XXX videos. Hiyo bado hata hujui Pornhub. Unaambiwa XXX videos.
Unaona andika mics mingi na kama.
Unaona kwanza uko na simu ya button buda. Naingia pale unaambia XXX.
Zile za ni kuscroll scroll hivi mpaka upate pale na nini.
Na nini kali.
Ilikuwa noma.
Ndio sasa tukajua Pornhub sasa baadaye.
Yangu ilikuwa different bro. Unajua yangu mimi unajua the first porn naona, mimi naiona ikiwa kwa CD msee.
Jina.
Mkufikianga hizo za CD zilikuwa na ma episode msee.
Ah ah.
Yaani inaanza kama movie. Bro, acha hii design mnapewa sijui 4 minutes, sijui some nini nini 4.
Ni movie.
Mimi ni movie bro na iko kwa CD. CD na unaona unakumbuka hizi CD za fight za zilikuwanga na unapata iko na section fulani hapa, section nyingine na section zingine za different.
Mi movie niliwatch.
Unaget ilikuwa hiyo design msee. So imagine ilikuwa normal.
Mi ngwati naweza sema nimewatch, ngwati naweza sema nimewatch HD. Maybe ni Titanic. Hiyo movie ya Titanic.
Ah, Titanic kulikuwa na ngwati bro. Kwani mlipewa version gani hiyo bro?
Ah, Pirates of Caribbean.
Sijawatch.
Si Titanic.
Eh, nimeshangaa Titanic. So imagine the first time mimi na watch ngwati na watch kwa big screen msee. Ile nimejua leo watu wameenda church. Hii CD niliiba. Na by the way CD hata sikupewa. Kuna unajua pia mkigrow kuna wale watu wanakuwa wajanja wajanja wako na kejana wanaishi area yenu. Yaani wao ndio mayouth hiyo time, unaget eh? So wako wameiva, wao ndio mnaona mko na madem. Sasa tulikuwa na boy fulani yeye alikuwa anapiga majim na anajifanya yeye ndio alikuwa tu .com hizo time man. Sasa alikuwa na hizi CD uski na keja yake ndio tulikuwa tuna hang kama maboy, mnaweza enda mchili msikie ma stories za watu wa big na uski. Sasa nikamwa nitoke hii stuff. Acha niibe tu niende ni watch peke yangu. Juu pia alikuwa anatuona watoto, unaget? Ni ile anaambia unaona mwatch ma movie zote ni kijana alikuwa amepimp cribs.
Oi. Lakini msiguze.
Lakini hii jo sio yenu jo, hii sio yenu. Sasa hii sio yetu. Nikasema mimi nitaiwatch man. Nilienda nikaiwatch big screen. Unasikia hizi cases za ati unapata stima imeenda. Alafu tulikuwa na watching, si unajonga kwa DVD. Ama mko na DVD mtu wangu?
Si tulikuwa na VCD kwanza.
Hii ya kuweka matape.
Z.
VCD ni gani?
Budangu sijui hata akili yake ilikuwa inafanyaje. Ama sijui ni hiyo kuswitch watu waliswitch.
VCD ni gani? Mlitumia ya tape hii.
Susikie. Kulikuwa na VC.
Nataka kujua VCD ni gani?
Susikie ndo nakuexplainia. Kulikuwa na VCD, alafu ndo kukakuja na DVD. So VCD
Ah, nakuget.
VCD ni ina play tu hizi ni hii CD tu ya kawaida, but hiyo ni specifically VCD.
Eh.
Huwezi play kwa DVD. As in ukichukua CD ya DVD uingize kwa VCD haiwezi play.
Haiwezi play.
Ni kama ile yenye watu waliswitch from aerial wakaingia kwa decoder.
Lakini ilikuwa to the same. Ilikuwa to the same.
Ni the same structure, unafinya hivi inatoka nje unaingiza CD, but sasa hii CD ndo different.
Lakini sasa hiyo ni
Ni kama mem na flash.
Lakini hii CD ilikuwa tu the same, zinafanana exactly.
The same to CD, but sasa hii ni VCD. Haiwezi play huku kwa DVD ukiingiza kwa DVD.
Oh, eh. Ah, hiyo mbaya. Si tulitoka kwa hii inaitwa aje? Hii tape mpaka kwa DVD mse.
Ah, nyinyi mlienda mbio.
Hii sijui VCD nini zi.
Sasa tuko hapa kwa VCD, wasako kwa DVD.
Eh.
So huwezi hata omba mse CD uende watch.
CD zake jo, eh.
Juu yenu ni ya Kimbokta bana, wase hawaenda hii VCD.
Ya, jo yo.
Wase wako na DVD.
Mimi nakumbuka the first time si tulileta hiyo DVD yetu ilikuwa hadi na hizi vitu za kugame, man.
Mimi na mlikuwa rich.
Tuko rich hizo DVD ilikuwanga na nini video game pads fulani.
Mna game.
Unaweza connect ma game.
Bwana, DVD gani inakuja na parts?
Bro, watu wa comment kama wana Zizi, wacha nikwambie, unaona hiyo DVD ilikuwanga na mapads fulani ungecheza ma video, si ulikuwa unasikia video games.
Nyinyi mlikuwa mmenunua theater bro. Bwana. Ile kitu ilikuwa inakuja hivi na iko na waya hapa.
Wacha nikwambie, uliangalia nyuma ya DVD vile inakaa.
Alafu
Kulikuwa na place ilikuwa imeandikwa ma games sijui nini.
si kuna place ya kudungilia cables.
Basi sasa yetu ilikuja na hiyo ya game.
Bro, nyinyi mlikuwa rich.
Ah, zizi.
Acha kukataa.
Natamani tu wase wa comment. Watu mnakwanga mmejidu.
Wase rich wenzako wanasema.
Commentini. Si ati haiko wacha nikwambie, unaona nyinyi ni wale mlikuwa mnataka kwenda every step ya elevation, mnadai kuionja.
Sasa mbona nikubali na sijui?
Yaani umetoka VCD, umeenda yaani umetoka ile ilikuwa inaitwa ngaje ya kuweka tape.
Budako alikuwa compact disc sijui hiyo. Hiyo cassette, kulikuwa na cassette.
Bas, hiyo uskis hiyo ya cassette, hiyo sio kanono hivi black na kikiharibika unaweza ichapa hivi jo.
Nyinyi mlikuwa na ile hivi. Unarudisha nyuma, unarudisha nyuma, unarudisha nyuma, unaingiza.
Eh, hiyo big hivi.
Ama unaweza play side A, tena ugeuze hivi uweke side B.
Nina manze, hiyo kuweke hivyo. The only ungeweka hivyo ni ya radio.
Hiyo ilikuwa radio, hiyo ilikuwa radio.
Hii ilikuwa radio man, but sasa
But ingine ungeingiza hivi katika uzi huko ndani ama ishikane.
manze uanze kufungua tena unatoa hizo mauzi man.
Ufungue kitu tena uanze kuitoa pole pole.
Hiyo kitu ilikuwa ama ikatae, unajua ilikuwa kitu fulani inakaa hivi naingia hivi, alafu ikatae kurudi hivi.
Unafinya open haitoki, open haitoki, open haitoki.
Hadi unaanza kuingiza kidole ukavuruta haitoki man.
Siku hizi unafinya TV umeingia Netflix una access movie ba.
So what's funny hadi hii DVD ilipitwa na wakati. Sasa hizi upate unaingia upate boys wako na DVD man.
Ati ingiza hiyo CD utamwangalia like.
Ati chukua ma CD hapo hivyo man.
Siku hizi mtu ni bora tu uko na wifi.
So hizo stuff zinatoa tu wase market ma hizi kina nini. Meaning kuna bado a lot to come.
Unabaki. So ukibaki hapa kwa DVD unabaki nyuma kabisa. Sasa movies zinakuja Netflix, hazikuji huku ati mtu anaenda kuban kwa CD akuletee.
Hawezi sasa. So nadhani hao wase usurvive hao ndio wa elevate kwa hizo nini. Juu imagine nimenunua stock kama DVD man.
Sita
Alafu next year Netflix ina mock msee.
acha kuexplain kitu ingine.
Ah, hiyo si mmenifanyia udu man.
Kitu ingine ile happen in real life. Unajua budako alikuwa photographer. So in the process ya kuwa photographer ndo alikuwa msanii anaweza bukiwa, tuseme si tuko hapa tuseme tao. Anaweza bukiwa huko Ahero. Yeye ndo the same amebukiwa sijui huko mbali ni huko Riat ndo the same amebukiwa sijui Muhoroni ndio kibos.
Maphotographer wa tene walikuwa ma hot cake. Muhoroni tuseme
So alikuwa na bike anatembea. Akikwambia asipokuja kupiga picha leo itabidi ngoja atakuja kupiga kesho.
Next week.
Ni yeye tu anapiga picha.
Hakuna mwingine anakula hiyo mboka.
Sasa technology nakumbuka hadi tulikuwa tumetoka naye ushago tunakuja hivi Kisumu tuna safisha. Imagine tuna travel all the way kutoka huko tunakuja huku. Huko ndo upate venye unaweza process hii picha sasa ikuwe hard copy upelekee mwenyewe.
Watu huko ndani wanaona hivi.
Na pia unaweza nini hivi zishikane. Hii ya huku igwame huku baki tena utarudi kutolea mse picha fresh.
Iharibike picha. Ama umwambie picha yako hakuna. Juu ilikuwa hiyo ndio hot cake.
Asha kulipa.
Oh, walikuwa wanapewa do prior.
Ama ulikuwanga unapewa deposit kama za matango ulikuwanga unapewa deposit, alafu ukileta mapicha sasa tunakumalizia doa.
Na bado ulikuwa nakulia zile za wametambaza hivi bado.
Oh, bana hiyo time hakukuwa na hiyo za kuwekelea hivi.
Oh.
Hizo kuwekelea hivi simu za saa ile na kupiga saa hizi na tunawekelea.
Hawakuwa na hiyo time, unaendea unangojea picha zako.
Ile time ulikuwa tukikupiga picha Monday maybe utapata. Maybe nimepanga nitaenda. Ulikuwanga kuwa ilikuwa inaitwa kuosha picha. Nimepanga nitaenda kuosha picha maybe Wednesday. So ukiambia nitaenda kuosha picha Wednesday, maybe expect picha zako sasa Thursday.
Nakumbuka hizo. Na ni ukuje uchague picha zimekubamba sasa time amerudi, si ndio?
Hiyo time ndo anakuonyesha hii, unasema nachukua hii, nachukua hii, hii sichukui.
Unaangalia hii, inachukua hii.
Unaona pia kulikuwa
Basi hizo zina zilikuwa zinachukuliwa, walikuwa naduaje?
si anabaki tu nazo hapo kwa store.
Anachoma.
Ama unaweza rudisha huko.
Hakuna vile ungeweza zirab.
Hakuna kurab. Si maybe unaweza rudisha huko kwa shop sasa.
Oh.
Liwanga tu zinakaa hapo. So kuna time sasa si watu wali evolve sasa masimu zikaanza kuja hizi simu za nini, kamera digital zikaanza kuja.
Mzala unamboka naye mazina inaenda down ka shit.
Huyu jamaa na yeye haku evolve. Alibaki kwa ile tu kamera tudogo twa Nikon tu.
Bado anakula nao watu mbota hii.
Na sasa watu wakafungua ma studio ni nini, watu wanapiga mapicha kwa simu ni nini.
Hakuna
Si ndio kwa first out hivi.
Ikalala. Busy ikalala hivyo.
Si hivyo ndio hawakuwa unemployed.
Ikamtoa kwa mboka ile kula kula fresh ile unaingia mtaa yote watu wamekujua.
Ile yeye ndo alikuwa anatembea sijui anapiga nini.
Mimi nakumbuka bro, maphotographer wangekujanga hizo time.
Ikamtoa kwa mboka hivi.
Bro, hata kama ulikuja umechafuka umetoka kucheza mungeoga upakwe mafuta uvae nguo safi.
Uvalishwe fiti, uvalishwe upige.
Manzi maphotographer walikuwa ma hot cake. Alafu angejama hata na wewe sina picha yako. Wewe tunajua juu ya trust issues alikuwa hataki mambo mingi ati unamlipa mapema. Juu akikuja na hizo picha mtachukua zote, unaget?
Lazima mtachukua.
So angekuja manze hapa akwambie ati nilikupiga picha.
Kwanza hizo saini ile unaweza kuwa umezubaa mtu akupiga picha.
Ah,
Ile ilikuwanga unaona mnamtafuta mwenyewe hebu tupige picha. Jua anajua hii akikupiga utachukua. Hiyo sasa hivi mnapigwanga unapostiwa picha bana.
Manze yetu ilikuwa serious design. Huyo jamaa huwezi mpata bro. Hii design unasema unamtafuta utampata.
Usikie mimi sasa huyo alikuwanga budangu.
Sijui hakuwa na simu ama nini.
Tulikuwanga tu tunaweza amka hivi mnaenda shule unaambia simameni hapo unapige picha.
So unajua kitu yetu ilikuwa noma design.
Unapigwa picha.
Huyu jamaa design anaonekana. Hiyo ndio tunapiga picha juu anaweza kupiga picha utalipa hiyo day na atarudi.
Picha mingi mingi.
You get? Juu akimake sure amepiga picha hapa, unajua kuna day atarudi.
So uko na duration.
Kuna mapicha za hapa akona hata kama hapo in 4 5 days una save save utalipa picha za.
Ndio
Sasa hii story wananiambia ati bado utapata huyo photographer wetu alikuwa hot cake. Sijui wase waliendanga wapi.
Si wewe alikuwa first out, wengine waka evolve. Pia ni wazee, watu walizeeka. Watu walizeeka.
Unajua. Ah, sasa hizi wameweka hata photography sio tamu sana.
Sasa hata mtu anakuuliza nikupige picha unamwangalia like, bro, wewe uone niko na iPhone, wewe acha mchezo.
Mtu anakupiga jo tenje yangu ni wazimu unapata.
Hizo ni mchezo gani unabisho?
Lakini hapo kwa matenje kwanza kupiga pia compare makamenje, makamera.
Ni
Ah, hapo hiyo biz sio safi man.
kama tu sasa
Hao watu wanafaa wabonge. Unajua kuna ile saa mnakuja wewe ni kampani ya kamera, unakuja mnatengeneza deal, wacha niwape percentage.
hakuna kubonga, hakuna kubonga. Ni ile uko kwa nyumba wazazi wametoka, ukasema ah, si mokoro ameenda soko.
Yeah.
Acha niashe kwa jikoni kiasi.
Kumbe alisahau doo yake kwa suka man.
So unafanya hivi kitu nakwambia tukufanya hivi inapotea, inapotea aje?
Ah.
Tukufanya hivi moshi inapotea how?
Bana blanda hiyo kitu imenikumbusha kuna day nimeamua kunyanya backman kwa keja. Kumbe wind ilikuwa inaingiza hiyo moshi yote kwa crisps.
Unadhani inapepe?
Sasa kurudi hivi nasikia watu wana complain, ati majirani fulani bana, huyu jirani. Alafu unajua kulikuwa na mmoria fulani hapo around alikuwa anakula mafuaka.
Ah.
Yeye alijulikana kula mafuaka, lakini naoni najua tu wallahi naingia hivi keja nasikia wind.
Ushajua ukinyanya kwa shawa wainukange.
Hizo ni uongo bro.
Ni ukweli.
Usiaije, nimeijaribu hiyo kitu. Nilisijui nani alidanganyanga hiyo shit. Huko ni uongo bro.
Ni ukweli.
Sasa inaenda inatulia huko juu haiendi mahali.
Shawa moto. Shawa moto.
Mtoto anaingia huko ndani.
Shawa moto.
Bro, harufu sa ni harufu nini na huo harufu?
Sikadirisha kana kwa bafu sasa ina bro.
Hakuna bro.
Ah, wewe.
Hapo sasa tunajiletea ngori hata kushinda ngori na ilikuwa ukule kwa room na uipepete. Juu sasa haiendi mahali, inakuwa maintained huko juu. Juu unajua hiyo hot air ina mix nayo. Sasa inakuwa light. Hey, usifanye niingize science kidogo msee.
Ehe, endelea, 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 mimi nakusikiza.
This is wewe, we.
Endelea tu. Nimekupea time. Time ni yako.
Alafu inaenda huko juu, inabaki baki hapo juu. Inatulia tulia na kwa upepo kafanya blanda ipige huko juu, mvua inaweza toka man. Usicheze, usitake juu hiyo story.
Achia hapo.
Tuachie tu hapo.
Achia.
Hiyo story kuna prankster fulani manze alipata ngumu manze. Hey, content creation ni ngumu.
Unajua nimejua huyu jamaa juu ya kupigwa meno.
Hey.
Sikuwa hata namjua.
Huko unajua boy. Bana kuna walivaa huyo boy mbaya.
Hizo upuzi fulani zinaanga TikTok za kuanza kufuata watu mimi siangaliangi.
Lakini unajua mimi nadhani waliamua tu wavae huyo boy. Unajua kuna ile wale wasi wanakanga chini na wana watch prank wanasema mimi walai ni pa huyu jamaa ni prank. Sasa nataka kujua ni prank.
Yola alimsukuma akamwokota, akamwokota.
Nitamvua. Mpaka akota haga msee. Kwa nini upige msee ngumi ya matako? Walai alimpiga.
Na si alikuwa amelala hivyo, sasa tupige kichwa na umeweka matako ipigwe.
Bro, tafuta base zingine bro, mimi ni mwanaume.
Huyu jamaa
Unajua dem ndio ukifight na yeye tuseme una fight na dem. Tuseme okay.
GBV.
Sawa. Ukipiga na mwanaume bro, kuna a lot of places unaweza piga man.
Dem angekupiga. Wapi? Wapi?
Bro, mwanaume anapiga hadi sura, unaogopa nini?
Wewe bro unataka huyu jamaa haribike sura.
Ah, sisi alipigwa sura. Si alipigwa sura.
Alipigwa meno
Hiyo meno, kwani meno iko wapi? Si kwa sura.
kwa mdomo.
Sura inabeba hadi mdomo bro. Sura ni wapi kwanza?
Leo tunaweza kupiga
Ah, sura ngoja, sura ni kuanzia wapi hadi wapi?
face.
Wewe ni kama unadai kuleta biology yako man.
Sura ni face.
Ah. So sikia jamaa manze kutengeneza content pia ni ngumu. Walimpiga ameluza hizi meno. Nasikia kwanza alikuwa amepigwangwa akalose meno nusu.
But yo
Sasa ndio ameikamia yote man.
of all the contents uchague tu hiyo kazi. Unajua kuna content ya kupika, kuna content ya maybe hata kutembea, kuna na ndio haiko tapped in but ina speak a lot about you.
Si hiyo ndio iko tapped. Hiyo ndio market bado iko tapped. Ina speak nini na mimi natafuta content. Ojo, okay.
Bro, wewe mbona unanishtua?
Unadhani ilikuwa the first content alikuwa amethink of?
Wewe si mchawi, wewe si mrogi.
Hii ni during the daylight, bro.
Hizi ni tabia gani? Hizi ni tabia gani?
Hii ni during the daylight. Ni content.
Sijakataa. Kuna mchawi wa usiku na mchana. Hii yako ni ya mchana.
Alafu unajua kitu funny pia about your stuff.
Hizi ni nini?
Cameraman wake hakuingilia hata hiyo fight.
Yeye anaendelea kurekod.
Yeye alirecord hiyo stuff.
Ati nitapost.
Watu boys wako wanamvaa ile serious. Lakini yeye bado yeye hii ni content, lakini boys wake na aliumia.
Hadi simu imegongwa but bado wamepost. Bado wamepost.
Ai, hiyo content nayo ilikuwa ni tough man.
Hiyo ni bana, ukiamua kudo something unakuanga uko ready for any risk that comes with it.
Sasa alikuwa sure.
Eh.
Lakini mimi nadhani, unadhani wale wasio wako na jua jamaa anapiga content. Si ati kuvaa walidai tu kuvaa huyo jamaa.
Unajua unaweza kuwa unadhani uko online kila mtu anakujua, kumbe si kila mtu ako na smartphone. Unajua kuna wale maboys wako tu wana operating yako na kaduda yake, M-Pesa yake iko loaded, anaingia mjengo anarudi kejani, vitu zake ziko set.
Sawa mjui. Ako hivyo tu, ati mambo mingi.
Hizi mambo za online hajui.
Hizi stories za mtandao. Sasa unataka ukidai kumshtua masimu tena unamshangaa tena unataka kumwibia aje tenje.
Anashangaa huyu jamaa bana, hii ni Nairobi.
Walivaa huo boy msee. Walivaa. Sasa hizo unajua kuna wasee walikuwa wanataka kuingia hiyo content. Wamecheza chini.
Wanamwangalia sana.
Unajua kuna wale wasee walikuwa wameangalia by the way kitu wasee waidua hapa hivi hata Kisumu msee.
Hiyo si content bro.
Acha niidu.
Kuna content mingi.
Kuna wasee wako na ndenga msee. Msee anaweza hata kushangaa tu saa ya ukweli.
Mtu atakumada eh.
Pa.
Kuna watu hawapendi jokes kama mimi, kama mimi.
Kuna upendi joke so.
Usinishtue bana, usinishtue, utaniharibia mood.
Inaweza kaa serious na tutataka kusikia hiyo story ya content tena.
Eh bana. Kumbe uliambiwa ukishtuliwa defend yourself.
Manze.
Napata umekutoka meno kwa huyo jamaa ndio unasema ni prank, ni prank.
Bana jo.
Na ushatoka meno.
Jo. Alafu ulia
Na mwaka ina dedi, atakulaje chapo?
manze. Bana jiamoka kudedi masherehe chapo nini nini. Ulienda Luo Fest.
Yeah, I was too busy for that bro.
Luo Fest buda nasikia tiko zilikuwa zimeuzwa zote jo, tena huwezi lipa kwa gate hata kama uko na hiyo do manze. Nasikia walifika point sawa hakuna do unalipa kwa gate man.
Eh, sote walikuwa wamejaa huko. Tickets zilikuwa sawa.
Sasa hizi kina Jalas wako hapa.
Eh,
Ni mablada tu, mablada tu.
kina Bolo.
Kina Bolo man. Ni mablada tu saa hii. Nasikia ile Chrome.
Jusienda alikuwa the main organizer, Jalango.
Bolo, Jalango na Bolo.
Nilikuwa alipatana na Bolo.
Sasa nasikia ni event yao, ni inakuwaga tu ni event yao fulani. Jo story hata sisi tunafaa tukuwe na event yetu msee.
Event inataka tu wase
Jo story bana, muende pia muangalie ngoma zetu tuna drop hapo. Tunafaa tukuwe na event zetu bana.
watch doba jo.
Mkuje through mtu support na
Hiyo drive mna watch phone watch doba.
watch doba. Mwache hizo bana, watch doba. Na tutaanza next year ama ni aje msee hiyo.
Next year ishafika.
Hiyo story next year tunafaa tu organize show zetu.
Eh,
Show yetu tu ya hata ni ya G3 gang. Na ni serious. Serious tunaita wasee na watu wana buy tiko na sisi tuko tunahesabu mablada bana.
mna buy tickets.
Kwani iko aje?
Ne. Pia si tulambe hivi vidole bana.
Mwekelee support mtu. Jo. Msikuwe tu za hiyo roho bana. Support pay kwa huku kwa ground.
But wase hii kitu ndo unajua inateka a lot mse kwenda sasa kusearch hiyo kitu umesema.
Kusearch.
Ndio mtu anaweza sikiza ukisema but sasa kwenda kusearch. Ni ile venye wasanii wanapatananga alafu unasema ati nipe namba yako nitakutext.
Tutapiga project jo.
Hadi unanipea namba alafu unanigrey tick.
Atubongi man. We dinyo man, we dinyo manze.
Fuck you bro. Na nimekuhurumia kwanza nikakugotea.
Lakini hiyo story sijui inakuanga gani manze. Yaani kuna ile tu vibe, sijui ni story inakuja kwa akili mnapata mmevibe, tutapiga shughuli, tupatane nini.
Zi ni kuact. Hiyo inakuanga tu character. Sema boy ni ile tu na
Ndio vibe ikue. Sasa basi pia unafaa kama ni character basi pia unafaa kuelewa ni character. Hufai kutake jamaa serious.
ni ile tu si ndo hata siku hizi nikipatana na maceleb mi shughuli hata namba.
Sasa hiyo ndio sasa unaingia kwa character mnasema na mnajua inabaki hivyo.
Tunabonga tu inabaki hapo, hata namba sikuombi juu najua nikikuomba namba utanilenga.
Watu waache ujinga. Mwanaume unalenga mwanaume na ni kazi.
Ile tu tuna vibe but ni ile tu umeingia kwa mix ubambe huyu kijana asifeel like unamlenga. Hadi tupige picha hiyo, tupige picha, utanitag, utan DM, ni DM, una DM huyo jamaa na kugrey tick.
Anashangaa huyu ni nani?
Grey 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 eh. Hadi mwaka inaisha. Alafu ukisha blow up ndo the same same person anataka sasa mpatna hapo.
Ati ile collab jo, ile collab.
Tia, unanipima wewe.
Lakini mimi na feeling pia usanii ni ngumu. Kuna vitu zingine pia unafaa kuelewa. Unajua ukiwa kwa hiyo point na wewe ndio unataka help, utaifeel ni huyu jamaa anakuoa some help man, you get. Lakini sio ukiwa kwa position wewe unafaa uje ku approach na msemo na yes yeye ndiye anaangalia kazi yako. Na anadai mfanye stuff, lakini ukiangalia jo kuna uzito tu fulani ya kupiga project na huyu msee.
Unajua ina take a lot. Unajua hata wasanii wakubwa watu watakangia tumpe dondi. Kuna ile hata naweza piga nawe picha nikutag, urepost. Ina mean a lot kuliko kunipea do.
So unadhani watu wangapi wanapoa? Okay, event yenu umempata huyo msee mmepiga naye mbota.
Sijakataa ndio ni watu wengi.
Unadhani watu wangapi wanaweza kuwa wamepiga naye event?
But huyu jamaa anasomanga hizo vitu.
Tuseme hey, msidhani bro.
Maybe tu kuna wale wenye social media yao ina manage na watu wengine.
Bro, kuna wasi unaangalia comments, unaangalia 10,000 comments msee.
Hiyo ni different.
Kwani sina kazi?
Kuna inbox.
Siwezi soma hizo vitu zote. Unadhani hao wana DM mingi inbox yao ikwangi busy.
Kwani ni Jay-Z?
Mimi kuna dem tu nimai lose hope tu juu ya kuona tu.
Hata Jay-Z hayuko online.
Unaonanga hii design naandikanga numbers hivi ya messages na zija kwa ni. Na sijui 4000 ama ilikuwa 3.
Hao ni watu wa hey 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 hey.
Nikachoka tu. Hey, hello.
Wewe leo umebahatika ukapewa kiasi.
BS. Na mimi namuona niko na yeye hapa hivi nashangaa ngapi tumepata chance kama hii.
Ukasema hii acha nisele, hii acha nisele before
Ah, ati nisele niachelie.
acha tu nirudi nipige ingine before mtu amuite.
Hapo unaweza kuchoka tu mapema man.
Juu ako na baba with funds. Madem nayo wanaipatanga rahisi. Unajua boys ndio upate sugar mami ina take a lot.
Lakini dem ni kujiachilia tu.
Maybe ndio muapproach ati kujiachilia.
Madem ni kujiachilia na utapata sugar daddy.
Bwana, mademu wangapi wamejiachilia na wapate sugar daddies?
Sio unajua nimesema kujiachilia, kutrade morals.
Ukijiachilia na wewe si mrembo, na wewe si mrembo, na wewe si mrembo, nani atakutaka?
Sasa niseme tu kutrade morals. Bro, hujaona wazungu wameshika kitu kingine kutoka hii area yetu lalafu manzi amelipwa na dombo kwa shangu dem saizi ni kitu hata manzi ukiingia kwa hii gate.
Nyeusi, hiyo ni fetish. Hiyo ni fetish. Nyeusi, hiyo ni nyeusi. Na umesema mzungu.
Si nakwambia sasa hii kitu iangalia ati story ya nini.
But ushaona mbaba mweusi mweusi fulani ametafuta tu pia mweusi fulani ati ako na yeye.
Ni wewe tu amua.
Wala tafutanga dem fulani light skin hadi unashtuka. Eh, dem anatumia huyu mbaba.
Bro, ni kama sija tembea watu bro, hujaipata buda ameoa mama mwana anakaa pia buda. Lakini mama yani ni jamaa fulani ushago ili muingia hadi ako na maveins.
Hiyo ni love.
Yeah.
Hiyo ni love. Unajua hapo unaongomoa udem. Hapo unakwanga, unajua ndo hata uget kwa relationship una consider udem ako na akili.
Nimeijaribu ka karibu.
Ama uangaliangi hizo vitu. Apart from urembo.
Kuna wase, unajua kuna wase wanaangalianga tu mama mwana anaweza raise kids na anampea peace of mind. Hataki kujua toka uko na akili ama una akili.
Eh.
Wewe ni mtu unaweza tulia, unaweza fanya fanya kazi za home, unaweza wase wako weird hapa nje.
Eh, eh, eh. Kuna hizo vitu some mtu ana consider. Wewe sasa una consider nini?
Kuna mimi unajua mimi hujua brains zinatoka kwa mama.
Mm.
Ama ujuangi hivyo?
Mhm.
Wewe intelligence ya mkidi kutoka kwa mokoro msee.
Aha.
Kwa nini unacheka? Niambie basi mapema mapema nijue.
Ah, bro, wewe maliza tu mambo yako, maliza tu.
Intelligence ya mkidi inatoka kwa moko.
Mm.
Sasa bro hapo kifumble msee umefumble.
Sasa utajuaje huyu dem ako intelligent?
Bro, mimi nataka saizi graduate.
Bwana, unaweza kuwa graduate na uliiba mtihani.
Sasa basi uko sharp. Kitambo uibe hiyo mtihani, kwani watu walikuwa kwa hiyo room yenu, wao kwa nini wakuiba hivyo? We ni mjanja, ucheki, we ni msharp.
Sasa tafuza watoto.
Bro, unadhani kuiba mtihani ni kitu rahisi? Huku unaibanga mtihani high school.
Mimi nilikuwa sharp. Jua kuiba mtihani ilikuwa watu hawajiamini.
Acha upuzi.
Mimi sikuwa iba mtihani. Mimi nilikuwa ule mtu naweza nipe Mwakenya, nipitishe nipe ule.
Bro. Nipitishe ati nisitumie.
Eh, eh.
Bro, kuna jamaa kuna maboys huko chuo na nilikuwa karibu wavaane.
Naipitisha hivi, eh.
Msee amepitishiwa mwax akana nilikuwa najua ni kwa hii mwax. Akamwanze kutumia tukaona tu boys amevuta na lock akamshika na hapa. Akamvuruta mpaka huyu jamaa akatoa mwax.
Leta bwana.
Ndio chukua mwax.
Leta. Sasa natumia mimi na ngojosa hapo.
Mazee story ya mwax ilikuwa hatari. Kuna wasee hadi wameivurugana tena after teo. Juu tu ya mwax. Mwax ilikuwa story serious msee.
Anachukua Mwakenya yake.
Kwa sana sana hizi za end za kwenda home.
Bro, umefanya papers wakakola.
Hizi za tunadunga hii teo ndio tupeleke home. Ah, hiyo ilikuwa mtihani serious msee.
Unakawia nayo wanaanza kucollect papers huyu jamaa ataangalia.
Unapata hata kama usomangi uko tu daru unachora yako. Uko itumia mwax.
Mimi ndio wanga nikiandika hiyo kitu. Hata nisome aje. Sasa vitu nasoma zingine najua tu niko na Mwakenya. So iliwanga heri nisome, juu nikisoma nitashika.
Kuna time
Na nikienda na Mwakenya nitakuwa na anxiety. Lazima nitumie Mwakenya nione vitu zimekuja hakuna hapa.
Badala usome unaanza kufikiria vile nitatoa mwax.
Bas, ndio nijue sasa bas. Ainyo hakuna kitu noma inja, tena nianze kufikiria sasa.
Lakini sijaishi kuimagine nikitumia mwax tangu nianze kuchop.
Wewe ulikuwa mwizi. Mwizi naye mwizi huonekana tu.
Lakini watu wengi hawashikwangi bro.
Mwizi ashikwangi.
Watu ushikwanga ni mmoja mmoja. Na nashangaa kwa nini wasi kwa wamekuja washika.
Mwizi ashikwangi.
Ah, 40 days kwani ziko
40 days. Nikaa 40 days zako zilidedi before.
niliacha chuo before zi.
Ulikuwa ushatoka shule.
Lakini mimi tunajua mwax bro kutoa haikwangi pia kitu rahisi man.
Ita confidence. But sasa naweza toa Mwakenya nikipewa. In case nirudi shule.
Ndio kuna kitu nilikuwa nakwambia, kuna time nilikuja kurealize karibu kila msee anachora mwax.
Naweza toa kikokoto.
Hadi sasa
Kwani hiyo class yenu
sisi tulikuwa tunatestiwa na mtihani ngumu. Sijui walikuwa na to build for what man.
yani ngumu ndo kusema nini?
Unajua kuna shule unaweza pata wewe ulichop, sikia, unaweza pata ulichop shule wanawapea mtihani rahisi ndio msi lose hope.
Kwani mlikuwa mnaleta zi.
Unajua kuna wase wanaanza, tumeacha chuo.
Kwani English ilikuwa inakuja na hesabu ndani?
Nimeacha chuo. Manze, yetu ilikuwa hadi kuja na hizo vitu msee. Una balance bana equation kwa English, Kiswahili una balance nini?
Sema tu kujaza kwa insha ilikuwa inakulemea.
Ah, shit. Manze, Ah, nini? Ngoso.
Hii sahi. Kulikuwa na zile ati I was walking dash towards the dash dash
Usifanye download documents. Unaisoma hivi unapata imefit in mpaka imeingia hadi mwisho.
imeflow, na ikikuja umanguka zote.
Unapata 02 rada ni nini bana? Passage imepata ilikuwanga out of 15.
Ah, hizo vitu nazo zinatusaidia wapi saa hizi for real?
Watu walitucheza man. Alafu sasa kitu inanisak, kuna moda alikuwa anakuvaa man. Moda anajua hapa nje hizi vitu nazo zitakuwa disa. Juu ya experience.
Modo wa hesabu mostly.
Moda anakuvaa mpaka washangaa, wa, utanimada mzee.
Msee, mimi hata sitaki kuwa mwalimu kaa.
Na yeye anajua hapa nje hizi vitu kuna zingine hazitakusaidia.
Mimi hata sitaki kuwa mwalimu kaa wewe.
Manze, ah.
Mimi niko tu sawa.
Najua ametajisort.
Niko tu sawa. Ay, mlikuwa mnaiba chakula ya walimu.
Sasa blanda kuna day tumeiba food na walimu wako wameshakula.
Haikuwa kuiba, kuchukua. Mlienda before, mlikuwa
Alafu ili happen, unajua watu food ilikuwa inaletwa hapo kwa staff room. Sijui by saa 1, juu si ilikuwa nakula ma 6 hapo, si get eh? Na ika happen hiyo day chakula imewekwa alafu mvua ikanyesha nyesha, alafu kuna ile unajua mamode wa TP hao wa training practice walikuwa na sana sana wanakuja ma ku nini kurudi hizo ma preps nini wanakula hizo food eh.
wana extend extend nini nini.
So mvua ikanyesha, wale watu wa kuiba food tukajua vimenyesha hivi hakuna muda atakuja hapa, kila muda ako kwa, kumbe ni blunder msee. Hii kitu ilikuja imekuwa kesi kubwa hadi tunatafuta kwa assembly, kuna list yani unajua ile design wanasema ati kwa after this sijui kuna list inatoka na nini nini, kuna watu walipatikana wameiba chakula na walimu wa msee. Si tulichimba shimo, alafu unajua shule yetu ilikuwa noma. Hii kwenda enda home ilikuwa, but ulikuwa pia unaweza choose. Unaambiwa uchimbe shimo na uifunike.
Hizo punishment pia zinakuwa
Wewe bado unaambiwa uchimbe shimo yani inatoshana hata kichoo hivi.
ende ikawa ikuwe dustbin.
Unadhani nani? Alafu naambia sasa funika vizuri hadi
Funika. Na hiyo umekaa nje karibu siku 4.
maana ilikuwa noma.
Unaamka watu waenda class unaingia mboka.
Lakini pia ilikuwa, unajua at some point ilikuwanga kibreak fulani mmetulia hapo maboys mnapiga story ka 3 hours man, mnaendea chai.
Unafanya. Maboys wako wanaweza kuja, wanaweza toka class wakuja wakupigia story, piga story tena mnarudi tena.
Mpaka wanawajoin hapo wanatamani tukae tu nje. Kama as in, kama ungerudishwa back to high school, unadhani nini ungetamani sana? Nini ingekufanya moments gani sana unadhani zingekubamba sana? Kama ingekuwa tu kurudi high school.
Vitu ningete serious.
Ama bana uliteseka bro. Unajua unaweza kuwa pia uliteseka mbaya sana like the whole high school mse.
Mimi na sikuteseka. Mimi nilikuwa among of the people tulikuwanga fit high school.
Ulikuwa na ball mbaya. Mko huko unaombanga mapinch sijui nini.
Sikuanga mimi ndio nilikuwa pinchia wase. As in singekosa mandazi. As in ningekosa ile upate huyo boys hana hata mandazi moja. Hiyo nayo kubaya.
Hiyo ni noma.
Hiyo ndio ujua tu karibu kila mtu amesota.
Bro, mimi nakwambia chuo yetu watu walikuwa na do, lakini kuna time hautakuwa na do. Kuna tu ile time, yaani sio ati itakuwa for long, but kuna one day ama 2 day ama 3 day uta experience.
Si nasema nilikuwa nakosa do but sikuwa na bana. Unajua naweza kosa do but pin yako on.
Kwani ulikuwa umeweka ma investment? Ati wewe nimekuwa ni kuchunia mandazi wewe bro.
Zi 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 zi.
Siku nitasota niko na do na mandazi tu.
Ile tu ni boys wako. But kulikuwa na hiyo contract fulani ati tunakula do yako alafu ikisha tukule yangu. Kuna boys alifanywa mbaya.
Bro, mlikuwa mnadu kwani bana sisi chuo yetu ilikuwa tough design, kuna vitu zingine unaona pesa hizi mtu hawezi kuscam na ujinga ujinga ati nitumie sijui nini details.
Kuna watu walikuwa wanafanywa mchezo. Ati tuma rent hapa.
Hauwezi, unasema hiyo ni shit eh. Sasa yetu ilikuwa tough mpaka sasa hizo vitu zilikuwa. Mtu angekuja kwambia tukule hapa. Ah, wewe tukule tu hizi, kila mtu akule do yako eh.
We nunua tu nunua tu tugawane.
Ama tukuje pamoja tuweke do yetu tuku.
Kuna jamaa fulani alikula do. Kwanza alikuja na do sana na breakfast mandazi wanagawana. Break sijui wanagawana.
Akijua tutakula pia huyu.
Hata sasa wanaweza kununua nyanya na vitunguu katekate ongeze kwa food.
Hizo ni vitu tungefanyia tu masans. Unajua kulikuwa na ile uko na son wako.
Si huyo sana huyo tu sana.
Ama son ndio wangetendwa. Msee mimi ilifika point sipigi shopping.
Hata do yake idedi. Kaambia bana wewe cheki bro.
Kila mtu asurvive man.
Akatafuta sahani mwingine.
Mimi ilifika point napewa pocket money, hiyo ni pocket money.
Na hakuna kitu utaenda kufanya.
Napewa shopping money juu mimi si mzange ni kwani shopping kwani unashtuka?
Bro.
Kwani uko unapewa shopping? Unataka kujifanya nyinyi wale mna timu mlikuwa mna swim ndio mfike chuo. Kwani ndio huko ulikuwa unapewa pocket money.
Target emotional.
So unapata umepiga pocket money na shopping. Sifanyi shopping msee, juu nikipiga hesabu saa ati rangi nini.
Sasa mimi sikuwa nafanya shopping. Mimi nilikuwa tu na buy.
Hapo ulikuwa unapewa shopping money.
Z. Mimi nilikuwa napewa tuseme kwa tao mbili.
Money, ulikuwa unapewa money.
Naambiwa jipange bro.
Hiyo wanavyoita, hii ndio money sasa.
Gawe hiyo do. So nitafuta, so nilikuwa najiuliza ni buy nini, ni buy nini, ni buy nini, nasema tishu nahitaji.
Ah, kwani wanadai kumada nini?
Tishu kuna Omar atakuja na tishu. Sukari nahitaji. Sukari niko na sana.
Nini nahitaji mostly toothpaste. Toothpaste, toothbrush, bangi, sex.
Ah, hizo si ni vitu napatanga ulikuanga nazo. Mimi hakuna hata super sikuwa naingia msee.
Sex. Ndio nakwambia hata naweza kosa kufanya ama naingia supa kuwasindikiza tu.
Napewa data za naenda shopping. Eh, umenikumbusha. Hakuna kitu kukatiana kama siku hizi hizo vitu msee haziko.
Kuangalia madem. Si ndio nakushow.
Msee tungefunga chuo, masupa zimepro, unapata hizo maleno watu wanasukana sukana yani.
Kuna watu wame hiyo ndio time utapata upatane na demu yako before ingie shule, before tena tamu igonge sijui siku ngapi.
Mtafute kwa kona hapo hivyo. As in, super zilikuwa za watu wa chuo. Siku hizi watu ni wadogo wadogo, wengine hata unafeel hawajui hizi rada.
Tulikuwa tuna sele. Azini ilikuwa tu funky kivyake.
Eh, ilikuwa funky kivyake wallahi.
Hiyo siku za kufungua na siku za kufunga
Hadi ikafika point mashule sasa nyinyi na girls school yenu hamwezi funga the same day.
wana communicate.
Sema school wana communicate nyinyi fungeni sijui kesho si tufunge.
Ja vijana wacha waende leo.
Ati ndio hata wasidinyane hapo kwa center ya chuo. Juu hizo vitu zilikuwa serious. Unapata mdema amerudi na ball bana ya boys wenu fulani, kumbe time walidinyana ni huko kwa center. Kesi.
Ulidinyana.
Bro, mi ali
Ushasema. Hata usiposema ushasema.
babe, I'm sorry.
Ushaisema. Ati beba I'm sorry. Hiyo sorry ameisema mara ngapi?
Na by the size na date by the way.
Hey bro.
Sasa na date na hope
Huo mtu una date na kudate.
ndio nilikuwa nasema na hope huyo jamaa pia anani date. Juu mimi namdate na mimi ni yule msee na kudate
Eh bro, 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 bro. As a man, usipange kufall in love kwanza.
bro, I must fall in love bro.
Ah ah.
I must msee. Unajua acha nikwambie something and sikia, acha nikwambie kitu before ni sawa.
Hivyo ndo unapatanga.
Something utaijua na ni unafaa ujue bro. Madem ndio motivation ya mwanaume kutafuta kichwani.
Sijakataa, sijakataa, sijakataa.
Mcheki. Unajua ukiwa na dem mwana uko sure ni dem wangu eh. Unajua utakuwa motivated aje kutafuta do.
Kwani sina?
Sio the same way. Sasa hizi unajua uko na do una feel uko comfortable wewe peke yako, si ndio?
Siongelei do, naongelea dem.
Sikia. Uko na do una feel uko comfortable wewe peke yako, unajua ume meet everything nini.
Bro,
Ukiwa na dem utakuwa unatafuta more money juu inabidi umejisatisfy na msa.
usifanye niseme niko na
Sina sio lazima pia umpe do. Utakuwa tu ile motivated jo, mimi niko na dem bana nafaa nikuwe na gari. Ya.
Bro, like unajua unafaa kupenda dem hiyo design kama msha get into a serious relationship.
Lakini the fact tu then uko na tu dem inafaa ikuwe hivyo ndio kumotivate utafute do.
So mshapita talking stage in short. Sijakataa. Hiyo kitu nao umesema ni kweli eh. But ushapita talking stage.
Bro, kwa nyinyi wale talking stage ndio mnatoa toa gwala alafu hapa mbele mnaachana dem saa aje aje.
Zizi mi hata sitongi gwala. Mi utado gwala tukiwa kwa relationship.
Oh, yeah, ina make sense. Lakini talking stage unatoa do kwa nini bro?
So ushapita kwa talking stage uko kwa relationship sasa.
Unaweza pata huyu sio type yako bro.
Sija nani? Si ndo nakuuliza. Wewe ushapita talking stage sasa hizi uko kwa relationship.
Yo, itakuwa easy. It has not been easy bro.
But ushafika kwa relationship.
Ah, nishafika pale sasa tunaianza anza.
Ushapita tests zote.
Test ni gani na gani? Wacha kwanza kuifanya na inakaa tough man.
Sizo tests za kunini ndo hiyo kitu wataitanga talking stage.
Test gani?
Si ni tests.
Talking stage.
Hiyo anga tests.
The only test ni talking stage.
Eh, ushapita.
Hiyo nilipita.
Uko kwa relationship.
Wacha nikwambie kitambo umefika time umepewa pudesh hiyo ni si umepita talking stage.
Unaweza pewa.
Huwezi pewa pudesh bila talking stage.
Eh?
Unless mko intoxicated hivi kiplani.
Zi.
Walai.
Unaweza pewa tu. Ile vibes.
Amja bonga, amja vibe, mja fanya anything, alafu umepewa pudesh.
Zi, si ni ile tu nimekuona unanibamba na kubamba but nina date na una date. Acha tufanye hii kitu tu.
Hiyo already talking stage yenu ilikuwa short.
Hiyo si talking stage.
Hiyo ni talking stage bro. Hakuna vile.
Ama ni ile tu tuko out. Udem akanirombosa akanirombosa akamwambia tuingie parking.
Yes, huyo ako busy.
Si hakuna talking stage.
Huyo anauza bro. Huyo ako busy.
Sauzi. Nimetaja do.
Ni vile sasa unajua kuna time sema alipata the previous client bana, alikuwa quick fast na ametoa pesa na ikamweka on.
Sijataja do.
Akaona this by guy, acha ni mara tu na yeye nimalize hii shughuli.
Unadhani umehunt kumbe ndo umehuntiwa.
Kumbe tu wewe ndio umekuwa hunted mazee umalize kitu ilianzwa.
Zi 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 zi.
Unaget eh?
Ni hivyo.
Ah. Talking stage bro, bora tumefika point tumepiga pudesh. Talking stage imekuwa successful.
Sasa wewe unajaribu kusema tukienda out tupate mafudesh nyeupe zenye matako zenye shape.
No, una feel? Unajua huwezi kata hizo mali kama hujazibongesha zifeel vibe yako.
Si ndo nasema utakatiana.
Sasa
Wewe usikie nimalize kuongea kitu nilikuwa naongea. Hauta vibe vibe nini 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 ati kwa relationship.
Acha unanipeana bro.
Zimi nauliza tu.
Kwa nini unanipeana bro? Unataka udema niache ama niache?
Wewe
Niulize hiyo swali nyuma ya kamera. Lakini nitamlenga, itabidi nimekunywa kafi yangu hapo kando mse.
Ah! So unasema tukienda sherehe wewe uko tu.
Mimi ni ule mse nita vibe na nyinyi.
Nitawapigia story lakini nitaweka hapo kwa table clear. You know, size I'm seeing somebody. So tusifike, tusibreak, tusifike kwa hii line.
Hiyo basi mwaka imekuishia fiti.
Tusifike kwa hii, relax, mwaka haija dedi man.
Mwaka imededi buda.
Relax, mwaka haija dedi mtu wangu.
Mwaka So sasa hii niambie utatoa wapi dem mwenye mtaingia kwa relationship at next day kupata kwa relationship?
Eh? 25th inakuanga moto. Kwani hujaiokota dem 25th usiku?
Ah, yeah, hiyo ndio kokota.
Asi sasa ndio hiyo talking stage inakuanga powerful hiyo area.
Sema inaweza bamba mbaki kwa relationship.
25th inafikanga ile point sasa watu wanakuja sasa tutafute bana, mwaka isiishe hivi. Mwaka isiishe hivi tukiona, una get eh? Mwaka inaisha nani?
Talking of that, wow. Sasa kuna dem fulani tulikuwa tunabonga bonga. Tukapatana.
Mkapatana wapi?
Sasa ni ile unajua mimi nakwambia ile mtu straightforward. Nakwambia nini nini kwa hivi na hivi na hivi. Mimi napenda msee hivi na hivi na hivi.
Straightforward unamaanisha nini mtu wangu?
Nikitaka kiss naweza kuambia tunaweza kiss.
Saa hii huomba kiss.
Kwani unatoanga wapi?
Eh bro, basi unakuwa ukiforce hawa say man.
Aje?
Kiss inafaa kuja natural.
Si ndo nasema.
Hujaona hizi vitu kwa movie ile mnakaribiana kiforward, unasonga unasonga.
Hiyo ni kwa movie. Si ndo nasema.
Sasa ndio nakwambia movie inajaribu kuonyesha kitu ina happen in real life, you get eh?
Sijakataa. Hiyo mko kwa relationship.
Hata wewe ni wale oya. Kimunju ndio saa hii. Eh. Hii za street hakuna story ya.
But sasa talking stage, kwa talking stage, ni lini mtafanya hivi?
Eh. Acha nikwambie sasa kwa talking stage sasa ndio moment. Unajua kwa relationship unaweza kuja dem karibu hivi.
Sina nakuuliza sasa kwa hiyo moment na kuona unaniangalia suspiciously na kuuliza sasa tunaweza kiss.
Unaiomba sasa. Akikataa sasa.
Juu inaweza kuwa maybe akili yangu inanidanganya.
Sikia, sikia, sikia story nakwambia akikataa.
Mwambia iko sawa.
Unajua unaweza kuwa unataka lakini vile umeomba akatae.
Sina mwambia iko bie.
Sasa mme lose nyote.
Mimi sijalose.
Huja lose nini? Hiyo kisu umeipata ulikuwa unataka.
Sikuna nyagoti hata ni kiss.
Eh? Ama unaenda unarudi ndani na some bottles of beer manze mbaya.
But for real una ask. Ama unafanyanga aje?
I ask bro, I ask bro.
Unafanya aje?
Hii kitu kiask, hii kitu haijaingiana. Slap ukiask hivi. Na tena kuangalie, we GBV nayo nayo mzee.
For real unafaa kudu nini?
GBV unasonga songa karibu na pia katae msukume kwenda huko toka. Sio hivi hivi hivi.
Huyu ndio mtu kwa relationship.
Sina kupea tactics za kushika ngeusi na kuweka kwa relationship. Eh, sasa si mimi ndo na date hapa, wewe ndo na date.
Sasa na date.
Ai, kwa nini unafungua roho saa hii?
Ndio kwa talking stages kadhaa.
Ah. Bado hakuna nimeivana.
So tunakwambia moja kuna hiyo.
Sasa ninakwambia ukitaka kujua ile itakuwa relationship. Kuna basi hii ndio siri. Sasa dai kupea chill chill nitasahau hii statement na utabaki kwa hizo talking stage.
Lakini ndio mnamka. Sawa.
Bro, kuwa kwa normal vibe na yeye, una get eh? Alafu anza kusonga songa karibu.
Tumevibe.
Bro akikataa GBV na nayo. Usisahau hiyo point.
Usikii ude mmevibe ile hadi mko touch nini nini. But ni ile saa ukienda kumpiga kwambia tulia bana.
Kimunja anasonga. Labda meno yake haja brush. Unajua kuna disappointment zingine madema wadaingi.
Sasa ndo najiuliza hii kwani talking stage inafaa kuwa how long? Na nitajuaje talking stage imeisha?
Kuna kitu nilikuwa nauliza. Okay. Talking stage inaisha ukishafinya hiyo mali. Sio kwa ubaya. Talking stage ikiisha,
So hapo ndo unaingia kwa relationship ama una decide na unatoka kwa relationship?
ukishafinya hiyo mali unajua sasa umejua kama hii kitu nadai. Unajua unaweza kuwa umetoka, tumejua vibe yako ime nice, everything ime nice. What about deep dash sasa? Bro, unaweza naisika na dem kumbe hivyo ndo ananaisika. Kila mboya yake akiwa na hiyo ananaisika hivyo.
But huku chini.
Na anabaki amemfanyia hiyo just majembe. Ocheki, majembe challenge challenge challenge.
Challenge, challenge, challenge.
So ukikuja hapo unapata pia unadai kujaribu hiyo challenge. Unapata huyu dem ako na vibe juu amemeet a lot of people.
Unazama.
Amemeet watu wengi wamempiga majembe.
Tena kwa tu wapi?
Sasa anakuanga tu wapi? Usidhani ati wewe ndo unafurahi na unamfurahisha hapa. Hakuna kitu unafurahisha huyu dem.
Si ndo nakuuliza sasa. Ni hiyo unaweza kuwa na hizo misconceptions.
So ndio
Ndio unamuuliza sasa direct, tunaweza kiss.
sasa ndio nakwambia talking stage inaisha. Unaona, okay, unaweza pata talking stage yako unauliza. Lakini bora umegonga hii kitu talking stage imeisha, tunaanza kufikiria another thing. Tunaweza date ama tunaweza kuwa mabesti tunafinyana.
Sasa pia unamuuliza tunaweza date.
Au tunaweza hiyo inakuja natural.
Ama tukisha
Unajua kuna ile dem unaweza mfinya hivi urealize unadai kumtext kila wakati, una feel vibe na pia ana reciprocate hiyo energy, una get, anakutext, ana nini. Huyu ni mtu mnaweza date, anataka kukupikia, anataka anakupea vitu zote una feel unataka, sio pressure.
lakini sasa mbona tuko talking stage? Tunaweza chat sasa hivi vizuri. The next time at 3 minutes umepotea bana, unanijibu jioni. Na naona uko online, hizo ni gani?
Watu wako busy bro.
Fuck you.
Juu hiyo wacha nikwambie first
Mimi siko busy.
Bas, get something to do mazee. Kama uko busy, get something to do. Acha kuongojea text yangu.
Si una try to find love, una try to find love.
Ah,
Si ndio hiyo umesema ana text una text.
ushajua mimi nakutambua.
Sasa tunatambua nao design alafu unaniacha tena nimehang.
What if nilikuwa na text na wewe kitu ikakama up, before reply nimeweka simu chini nimeanza kudo something.
Si ni show kitu imekama up.
Hey! Wow. Na next expect na date mtu mwana ako sharp.
Ati ana understand.
Only sio understand, ako sharp. Anajua.
Ah bro, hakuna sharpness.
Wacha nikwambie, hatuwezi kuwa tuna vibe saa hii, next minute nimeboeka ati sasa sitaki vibe yako. Hiyo kitu it makes sense.
Si uniambie oya, naingia bafu.
Ah, we unafaa kujua azina hatuwezi kuwa tuko kwa energy nyingine iko juu. Next minute ati sasa ati siongei na wewe, ati na cheat.
Hiyo ni talking stage.
Hiyo kitu it makes sense.
Sijasema una cheat.
One or the other something came up. Unafeel?
Unajua kuna ile upuzi fulani ya tu mademu anaambia tunajaribu play hard to get.
Ikamtoa kwa hiyo concentration.
Usijifanye unataka ndio unataka.
Madem na uplaying together.
Sasa mbona unanifanyia hizo games?
Na unajua unadai kitu. Ah.
Na unafanya hiyo kitu na unajua maybe na chat na mademu karibu watatu. So time wewe unadai kuchat back, niko na mwingine huku imebamba.
Nitapea mwingine attention. Lakini unajua one thing about mademu hawafikiriangi unaweza unawakati ukiwa na mademu wengine. Unajua ni mademu wengine hawafikiriangi hiyo direction.
Ati let's take
So ukisema ati uko na wengine, ya juu uko na wengine umeweka kwa.
ati acha tupeleke things slowly. Mimi naye sitakataa. Mimi siku hizi naye nakubali, nakubali, sawa.
Haupendi things zikienda slowly. Hiyo slow na itolerate hadi how long?
Si bora niko na dem mwingine huku kando tunalimana.
Yako na take slow ukiwa na dem mwingine. Like kama una dem na una dem.
Mimi niko tu sawa. Hapo nani shida.
Hakuna story ya slow. Ni sahi ama haiwezi.
Sina tafuta dem mwingine.
Ndio to take it slow.
Kama ni dem na date kwa relationship, nitakubali. Yes. Take slowly. Yes, yes.
Kwani the longest umei chill ati ndio unaekelea campaign ndio upate ngeos ni how long hivi?
Maybe talking stage niko ndani saa hii.
Eh, sasa hizi umeipull for long bado ingiani.
Usikia na ni hit na ile ati nilikuwa nimesema hii mwaka nafunga nikiwa celibate. Sasa tu tudinyane.
Celibate na ni mtu ameidinyo. Sio kijova.
Si, sidana ati acha tu sasa tudinyane next year yani.
Bro, we achana na hiyo mali. Kuna mtu jua anajifinya hiyo kitu.
Si nilijua tu kuna mtu anatumika.
Sasa ako na wasiwasi hataki ile. Unajua kuna mademu reason weird.
Na sasa mimi kuna pia kitu anadhani yeye ndo nangoja.
Acha nikwambie,
Time anakuja sasa atapata.
ushapata ingine imeiva mbaya.
Na hapo ndo mtu anakudinya na kuacha. Alafu mademu anakulaumu tu bure.
Just
Kumbe ni jamaa alianzisha mwenyewe.
for the first time hapa nimekubaliana na wewe walai. Hapa hapo umechora umeactivate wisdom nini?
Kumbe ni jamaa alianzisha.
Jo. Inapata ile time na ungekuwa serious, hii kitu inge move.
Kumbe mimi nilikuwa serious, nilikuwa na date kwa relationship.
Ikabidi sasa umekelea kazi place ingine.
But ukanijaribu, ukafanya na think twice, ama siko enough ama nini ama udem.
Ukanidelayisha jo. Ama mimi sio mtu anadai.
But nikikatiana huku kwingine unaniingia box tufiti tuna vibe.
Acha ni ride na hii. Acha ni ride na hii.
So time tuna vibe huko unataka niharibu relationship yenye mwalikubali mara ya kwanza.
Time umenisumbua na akili.
Wenyewe mwenye uko ukinipima ati ushaona nimetosha mboga sasa unanidai. Hapo ndo najifanya na kaa nimetoka.
What if alikuwa anajua? Unajua kuna nini? What if unajua kuna wale mademu na wanatakangi ku cut connection ndio waingie ingine. Na kuna wale mabo cut kama mimi sasa. Au cut connection. Hii kitu tutapigana hadi ji neutralize idedi. Basi ni je imededi. Unakuja acha ati kesho unaniambia ati unipendi na ulikuwa unanipenda jana.
Nimedate. Ati nimeona tu tuachane.
Mapenzi imeenda wapi?
By the way, mimi sija, unajua mimi relationship zote mimi ndo hutoka.
Ilijizima aje? Ah.
Mimi ndo hutoka.
Bro, uja ya heartbreak hiyo.
Sijai kuna ingine kuna zi.
Ama ule heartbreak ukatoka. Alikuwa na heartbreak akikumaintain, anabaki na yeye akideal na wewe.
Heartbreak nishai feel ni moja. Zingine zote ni ile naonganisha toka mentally. Niko tu na udem but siko. So kuna ingine nilikuwa nadai udem. Akakuja hadi tukadinyana, kabamba, ni ile pudesha hadi unaseli. Alafu dem akaacha kuniongelesha.
Kumbe alidai tu kudinya.
Akaacha kuniongelesha bana.
Bila kupea reasons.
Hiyo kitu nayo iliniuma bana. Sijai heal, sijai heal. Sijawahi.
Unashangaa nini manze?
Ni nini bana?
Ni mchezo siku. By the way,
Tumeseli hadi akaniambia, bana nimeseli nini nini, sijui umenini fiti.
unadhani ulianza ku overthink story ya ni performance?
Zi performance nao mimi nakwanga on.
Ulithink your direction? Ah, we ujiambia madem na nakushow. We chill bro.
Sinajua hata ana confess.
Unajua unaweza kuwa unadhani performance yako ni hatari, kumbe pale huyu dem ametoka, huyu jamaa alikuwa hatari.
Zi. Yule dem hadi aliconfess akasema, naye.
Hujaifikiria hiyo kitu. Bro, kwani hujai confessia dem, you fucking sweet.
Mimi?
Kumbe kaja vai.
We acha wewe. Kwa nini na confess nini? Bro, mbona si ati tumesema
Ambia toka hapa bana, vaa nguo enda kwenu. Unampiga ngapi nusa banze? Hii ni nini? Toka nje.
nikimwaga nini ingine nataka kuona.
We toka nje mazee. Kuna boys wangu fulani aliambia mazee, bana kuna time fulani girls alikuwa anamsukuma sukuma hivi chini mazee. Na yeye alishapiga ngapi hapa akashajua hii place siwezi piga head.
Mimi the only time dem ako allowed kunishikilia kichwa ni ati chini hivyo. Maybe kama mara ya kwanza nampea hiyo.
Nikishakupea head acha kichwa yangu kabisa.
Mimi usinishike head.
Nikishaingiza deki huko ndani, nikishaingiza deki,
Mimi usinishike head. Decision ya kupiga head ni mimi nafaa kuamua.
ndio.
Story unanishika head, nipate hii speed hivi iko hivi. Decision ya head mimi nafaa kuamua. Story umeanza kushikashika head hivi, acha. Za kupiga ngapi nikuluzishie nikwambie hii nini wadai nipige.
But head,
Hii nini? Oya, acha unaweza lamba kitu inakaa hivi.
unajua demu amezoea kupewa head before mechi, ukimpea mechi, kama hujampea head,
Bila head anaona niko huja perform. Maybe kuna ka bisexual fulani.
shaijua.
Nilei realize hiyo stuff.
Ni hivyo ndo iko.
Hadi alikuwa na, unajua sana anajaribu unajua sasa alidhani it ain't my thing. Sasa anajaribu kuniambia kama ati ananifunza. Unajua ananiambia, anajaribu kuniambia, unajua, you know, mi people mi hupendanga pia head.
We nini?
Kwa text sasa, si after tumepiga shughuli zake akaona ai ubao kunipiga head jo. Akakuja sana anajaribu ati mi by the head ni tano, nikajua huyu anataka head na ule siwezi piga.
Atunajisema bana, next time bana jaribu kuinclude kitu.
Ile pudesh nyeusi na wewe ni mweupe rada. Na lamba nini?
Ni by the way mizo ndo vitu naangalia. But pudesh mi zote nimelamba. Unajua mi most of the like body count zangu ni mostly mademu anakuzaa. Ni either ni chocolate ama ni brown skin. Ni either ni chocolate ama ni brown skin.
Mimi hupenda kama black skin bro.
Hiyo ni obvious.
Black skin girl.
Wewe sasa mtu mweupe kwani mnataka kutafuta albino ama mnataka kuunda relationship gani hiyo?
Na kwa nini basi mamori wangu akiniona tena madem black tena anaanza kuniani nini? Mniwache man.
Nani amejudge?
Kuna morio fulani ameniona anaanza kuniambia kwani rada siku hizi umeanza kulose. Chill, yule alikuwa client.
Una date rado una date, ati rado una date mtu anauza makaa.
Na hata hakuwa dem, alikuwa client. Manze. Lakini dem alikuwa on, alikuwa client wangu by
Kuna madem fulani wanga weusi but wako on.
Kwa keki mbaya. Mimi naweza tamani
But sasa mimi kwa nikiona dem light skin hata kama ni mama, anaweza niturn on.
kana kwa kamekuua dead.
But nikiona hata mweusi na ni mrembo, naweza kuwa zile.
Dem mweusi bana huko anga amenimada ni aje.
But hii
Ndio mweusi mrembo.
mwaka nao sija date. Ndio kuna watu wameni date, wakarealize si wa date, wakakuwa heartbroken, but mimi naye nimekuwa tu nikisele. Nikidai mechi sikosi.
Kijana si kijana, hot cake. Unajua mimi ndio nilihesabu nikapata manze, kumbe body count zangu bana ni 5. Mimi unajua ni ule manze.
Bwana, usifanye tukati kitu tutoke hapa sasa twende. Tuanze tutafute 5.
Nilihesabu, unajua mimi ni ule msee anaweza shika mali moja na ipiga miaka kaa 3.
Sijakataa. Bro, kwani umeanza kudinyana 2020?
Sasa ndio hiyo. Imagine mimi sasa nimekuwa nikidate hapo nyuma. Sasa imagine kuna mali moja nilipiga kitu kama 4 years. Hapo si cheat.
Na cheat. 4 years, mali moja.
4 years mali moja.
Hiyo ilikuwa high school.
Zi, ikiwa nje.
Ah, uongo.
Kwani uamini hiyo?
Uongo. 4 years.
4 years. So tukianza tuhesabu hiyo ni 1.
Kwani mlikuwa mnaishi pamoja?
Tukihesabu ingine hapa niligonga.
Mlikuwa mnaishi pamoja?
Kwani bro, we mali utakata kuipiga ni ana tu unaishi, as in mali yana utakuwa tu haupigi zingine, ni mali tu utakuwa unaishi nayo ndio utakuwa unaipiga tu solo. Siko umenigeti kitu nimejaribu kuikumbuka, nimekimbia kimbia hivi.
Kati kwa relationship. Kama nakupenda. But kama unanipenda unajua sasa ni different.
Siku hizi hakuna love bro. Chukua kitu unachukua piga.
Kama unanipenda ni ile tu nakuhurumia but nakushikilia tu kabla unatafuta mtu wako. Juu siku hizi nakuanga open, nakuambia bana, sasa na sitafuti dem kaa wewe but unaona kuna tunaweza saidiana.
Wewe ni wa kushikilia mtu. Sasa unadhani utaambia demu hivi nakupe pudesh? Bro, siku natumia juju man. Ati unajua siku daya kutoa nguo.
Sasa ndio nilikuwa nakushow hii story, kuna dem sana anishow, uko too straightforward. Ah, mimi ni bambi.
Mademu hupendanga straightforward though.
Si ndio sasa ananiambia iko bie but anasema iko bie but yeye inamuogopesha, hatuwezi nini?
Lakini si ati kumaliza kumwomba pudesh.
Anaogopa. Sasa shangaa mtu anaogopa. Ni kwani unaogopa nikikataza kutofanya ni upuzi?
Anataka uenjoy upuzi yake.
Ah, mimi nakushow bana, check hiyo tunafanya bana, tutaachana sasa hivi.
Si enjoy your bullshit.
Hey. Sasa madema hawataki, huyo dema adai hiyo stuff. Sasa ndio kitu hold, tungekuwa tushafanya mambo.
Unaweza kuwa saizi na female bestie bila kutamani ukadinya.
Sijafurahia.
Ama utakuwa unatamani lakini sasa unaihold.
Ungeuliza unaweza lala na dem kwa kitanda moja na ukose kufinya.
Achana hiyo. Mimi hiyo naweza. Achana, unajua kuwa na female bestie ni long period of time. Hii ni kitu hata inaweza kuwa 1 year sisi ni marafiki tu unakuja kwangu.
Sasa unaweza. Hiyo kitu inakuanga ngumu.
Ama lazima bestie asikuwa ameiva.
Hiyo kitu unajua kitu inakuanga ngumu kwa wanaume kama hauna dem. But kama
Kwani hujaisikia madem mpaka wamekuja kufinya rafiki ya demu wake?
sijakataa ama kama hauna options za madem.
But kama uko na mademu wengi all over, unaweza decide una siwezi mdinya.
Bro.
Hata iende aje, ndio tunaweza get romantic, unaweza niromboseni ni nini, but hapo get uchi nayo haiwezi. Ni ile tu hata mnaweza joke, mnaweza
Lakini chill, unadhani unaweza kuwa na female bestie?
Sasa nayo naweza, sasa naweza. Kitambo nayo singeweza.
Ati sasa unaweza.
Sasa naweza.
Lakini asikuwa ameiva.
Hapo ndo ameiva, inaweza. Kuna advantages sasa.
Ah, kwani sikujui nini?
Kuna advantages according to sahi, kuna advantages sama madem kao wanakuja nazo.
Ama niko na nani?
Unaweza pata kuna privileges fulani, mnaweza itwa form fulani, as in vitu tu zingine unaweza pata anakuita, kuna anaweza kulink na dem kani keki, unaweza pata best yake definitely pia ni keki.
Ni keki ya. Kuna wale wengine unapata sasa hiyo ndio keki kwa hiyo mbogi. Hujaipata
Achana hao, but ukiangalia hiyo sako vizuri, kuna venye anaweza kulink, anaweza kuambia rafiki yangu acha nikupime.
kuna mwingine tu.
Anakuplug, hao ndo madem sana anakuplug. Ambia kuna kafala fulani mu nayo ukimbaia tu kebab mbili, hata nitakuletea kejani.
So nadhani mtu mwenye si sahi ama watu kwa talking side sahi wanaweza kuwa leo na mabesti.
Kwani ukiwa na bestie unasema?
Si unasema ndio kisiko na kesi watakupata mnachakachaka sana.
Kama ulinipata na wewe bestie ndo anakushoa anakuambia, by the way fulani ana rafiki yangu. Full stop.
No una believe sasa na akikwambia umcut off.
But wewe usinishow. Wewe usijaribu aje sasa.
Nataka umcut off. Juu naonanga vile udema anakuangalia jo, hainibambangi jo, hainibambangi.
Haiwezi. Haiwezi. Wewe si unipata tukiangaliana hivi, tutaka tuangaliane aje?
Maybe udema anatamani pia siku moja umuone.
Ni kama tu wewe upate dem na rafiki boy.
Unadhani madem pia watakangi siku moja tu ni best yangu, lakini anatamani siku moja tu manze go down. Kuna jamaa niliona tu alismashiki na best wake, yeye akadhani wataendelea kuwa na best, kumbe huyu best sasa anataka sawa kuwe na something. Udema ameanza kulia manze, na vile tulikuwa na moment tuka kiss na ukani feel inside me.
Kuna hiyo. Unajua ubesti kuna kwa unajua ubesti kuna kuanga na high chances ni mtu mnaweza date. Si mbali na type yako.
Wewe unaweza finya wewe.
Zi.
Umesema ati wewe umeanza hizo statement unaweza kana best wewe.
Haikuangi mtu tuseme ati mbali na type yako.
Ati high chances hii kitu inaiva, hii kitu inaiva ukiona.
Si mbali na type yako.